Wote tunafahamu kinachoendelea kati ya Diamond Platnumz na Harmonize au Harmonize na Wasafi. Sasa kwenye remix ya Kontawa ambayo kamshirikisha Harmonize, nakumbuka kuna ngoma ya Champion ambayo Kontawa akafanya na Nay wa Mitego. Sasa kwenye remix amekaa Harmonize na Kontawa, yani Kontawa kamshirikisha Harmonize. Sasa meneja wa Diamond Platnumz tunamzungumzia Kipala aka ndo anavyomuita bwana watu walimwengu na vitu kama hivyo, lakini tunamfahamu kama SALLAM SK amejibu kile ambacho Harmonize aliongea kupitia kwenye ile ngoma kwamba ametoboa mbele ya Mkubwa na Tale, lakini pia Asake wa Tandale, bila kumsahau Kipala. So hiyo iko wazi kabisa kwamba Tale ni Babu Tale na Mkubwa tunafahamu ni Mkubwa Fella, lakini Kipala tunafahamu kwamba ni SALLAM SK, lakini pia Asake wa Tandale tunafahamu kwamba ni Diamond Platnumz. Kwenye EP ya Kani ambayo ilikuwa ni ya Mbosso Khan, tunafahamu kwamba Diamond alipata bless pia ya kushiriki kwenye ngoma ya Taniua ambapo Mbosso alikuwa amemshirikisha Diamond. So Diamond ikasemekana kwamba kuna vitu kachop kwenye ngoma ya Asake na vitu kama hivyo. So Harmonize amepiga pale pale kwenye ule mshono, yani amegusa pale pale ambapo watu waliona au akina Asake wenyewe waliona kwamba jamaa katupiga hapo, akampiga copyright, ngoma ikapotea kwa muda, lakini hatujui mawasiliano yalikuweje, baadaye ngoma ikarudi. So SALLAM SK kaposti bwana kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram, posti ambayo inasomeka kwamba kwa hiyo kaua lebo kafungua kundi wanajiita Wagambo mtu mbili, au nimeelewa vibaya, akimaanisha kwamba Harmonize na Ibra ndo watu pekee ambao wamebaki Konde Gang. Na kama unakumbuka pia Harmonize alisema kwamba wanaye Akili na Chidi hawakuwa riziki, lakini Angela wamemshika akili na vitu kama hivyo. Kwenye hiyo hiyo ngoma ya Champion Remix akasema kwamba Konde Gang ni ya mtu mbili, yani anamaanisha Ibra na yeye. So Salamu naye kaja kupiga pale pale ambapo alizungumzia na vitu kama hivyo. So vita kidogo inaendelea. Hivi vitu ndo Harmonize anapendaga, alikuwa anatamani sana wajibu ili aendelee kutrend. Kwa hiyo kiki zinakuaga hivyo na vitu kama hivyo. So usisahau kusubscribe. Wewe unaonaje? Comment hapo chini kwamba issue kama hizi ziendelee, zinachangamsha game au vipi?